Should now call the police.
We should call the police. This guy is a criminal.
So you are calling the police for what? Me, I have never stolen. Can this can die.
Let's call the police, babe.
Keep quiet. Shut up.
True of God, Bible read.
Nyamaza we mwizi.
Me, I'm not a thief.
Hello.
Me, I'm not a mwizi.
Hello. Yes, I'm Mike. Eh. Niko hapa All Paraiso restaurant. Eh. Tumepata mwizi mwenye ana snatch handbag za wanawake hapa.
See, kusnatch, kusnatch, kusnatch.
Mnaweza, it is emergency. Mnaweza kuja mbio mbio mkamate. Yes. Thank you, thank you.
Hey,
We, tulia, tulia.
chai.
Nyamaza. Ah, hata ndo wao.
He destroyed. Ah, shit. Ah. Hey, hey. Hey, kwani huyu jamaa alinipatia suti ya kuiba? Eh. Sasa hiyo date imeharibika. Ah, now, what is this now? Shit. Ah. Yaani sasa hata huyo demu atalipa hiyo bila ama itaenda aje? Ah. Lakini pia yeye alinigeuka. Shit. Ah. Wacha hata nitoke hapa nisipatwe.
Ah, no, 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 no. Yesterday was a mess up. Hey! Yaani suti inaweza fanya mimi I pass through. Date ilikuwa mzuri. Ah. Date ilikuwa mzuri hivyo alafu ikaharibika all of a sudden because ya suti. Si ningevaa nguo zangu. Ona sasa koti kama hii ingeenda date. Ama ni mikosi tu zilinipata juu sikuenda kazi. Ama ni juu nilidanganyana nikasema naenda interview na sikuenda interview. Huyo jamani kama alinipatia hii suti na roho mbaya. Ama yeye ni mwizi by the way. Cause huyo mtu, huyo dem alikuwa very sure, alikuwa anajua, anaelewa kitu anamaanisha, alikuwa anajua hii suti. Ha, lakini tena kwani suti ni moja kwa soko? Shit. My life, no. I'm a very innocent man. I'm very innocent. Very innocent. As innocent as me. Shit. Acha nimpelekea atanipea hiyo story. Ah, so bad. Ko sawa. Na sasa, oh, sasa nilikuwa nimeiweka kwa mfuko. Let me go to work.
Ingia, ingia. Ah, ya.
Msee.
Si mtu upiga simu buda. Manze mama anafika hata amenikora kanishoa kwa area manze.
Buda, hebu kwanza shika hii vitu zako.
Umefua nguo?
Nguo iko sawa.
Ah, ya. I knew you are careless, man. I knew, unajua hii saa inaweza lipia sister yako dowry. Ama imekununulia shamba na familia yenu.
Buda, si hata kwanza uniulize ni shida ili ni nini ilinihapenia.
Mimi nipe hiyo nini kasheshe.
Yaani, msee tumekaa na wewe hii miaka yote ukiwa rafiki yangu.
Eh.
Na hujai niambia unakuanga madheri. Hujai niambia unakuanga wanogo. Buda unakuanga mwizi buda. Yaani hizi vitu zote umeona hapa kwa sababu ya kukua mwizi buda. Na unajua siku za mwizi ni 40. Sasa najua zimebakia 30.
Gai. Gai mwathani. Ove gaki, ove. Yaani nakuokolea suti yangu. Na uko na guts nguvu ya kusema mimi ni mwizi. Jabel Jaduong. Eh?
Bro.
Unajisikiza?
Buda, mimi nakwambia zile vitu nilipitia na hii suti yako.
Yeah?
Eh.
Yeah? Hata Waisraeli sidhani waliteseka hivyo.
Eh. Mm.
Hata isipokuwa ni venye niko na talent ya kukimbia, sasa tungekuwa tunaongea na wewe nikiwa Shimo la Tewa nikikunywa uji yenye haina maji buda.
Shimo la Tewa tena nini ili happen?
Now sikiza hii story.
Eh.
Hmm? Story story.
Eh. Eh.
Venye ulinijenga story, suti yako nikatoka hapa, nikaenda.
Mm. Mm.
Nikapeleka dem fulani date.
Ngoja, ngoja. Si ulikuwa umenisha unaenda interview buda?
Sikiza, listen the story from the horse's mouth. It is me who is giving you the story.
Eh. Sawa.
Tuko pale El Paraiso tumetulia. Si unajua El Paraiso Garden, tumetulia tu hapo.
Naijua tao eh.
Tumekaa, tumekaa, tumekaa.
Eh.
Dem akakuja out of nowhere. Dem mimi sijawahi muona na hii macho yangu.
Mm.
Mi hata simjui. Out of nowhere akakuja na kaboy kake hapo ka light skin.
Eh. Mm.
Eh? Usikii dem akaanza kushout ati ndio ule. Ndio ule. Ndio ule.
Mm.
Ati mwizi, ati mimi nilimuibia, nilimsnatch handbag yake. Anaambia ako kwa boyfriend kake ka light skin, ati mimi nilimuibia handbag.
Eh.
Mimi ukiniangalia hivi, mimi hata sijaiba hata sindano ya mtu, ati nimemuibia.
Eh. Mm.
Ati nilimsnatch. Na wananihanda.
Mm.
Na kwanza sasa kitu yenye ili happen kabisa, aliconfirm kabisa juu alikuwa sure, alikuwa mpaka hii watch yako.
Eh.
Alisema ati mtu mwenye alimuibia alikuwa mpaka na hii watch. Sasa hapo ndio nikajua si mtu mwingine. Lazima ikuwe ni wewe.
Hey. Hebu ngoja, ulijitoa aje?
But ngoja, buda nakwambia mambo ilikuwa imehappen buda. Wewe unasikia mpaka nilikuwa nimeitiwa mpaka ma flying squad.
Inaitwa flying squad.
Fly hao sasa hao.
Kusoma muhimu eh.
Buda nakwambia nilitoka hapo hata ndio nilirealize ama Maradona. Hmm? Mimi hata kama tungewekwa hapa mahali pamoja na Kipyegon, sidhani kama anaweza niona.
Eh. Eh.
Buda unasikia ananitia flying squad, sijui swimming squad, mpaka G4S, wote mapolisi wote walikuwa wanakuja hapo.
He.
Isipokuwa venye nilitoka hata sidhani kamera ziliniona.
Ai, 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 ai.
Hey, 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 buda manze.
Mm.
Manze, hapana. Kwani unapeanga mtu mwingine isuti ama kwani unakuanga?
Nishaiokolea mtu na hii suit. Unajua hii suit, I'm the only one who owns this suit from Turkey. Hii area.
Buda.
Hmm?
Manze, angalia watu unapatia suti kwa sababu it almost messed my life. Hata sahi nikitravel I'm in danger.
Sasa hata unaokolewa vitu na hata hujalipa buda. Uko na ni kiburi ni ya nini? Hmm?
Buda, nani huyo tena?
Ai, ai, ai. I think ni permanent wangu amefika. Si utajua njia ya kujitoa man. Huu ni mpoa. Si unajua ni lazima tujipange.
Sawa sawa.
Wewe jua tu style. Ingia.
Babe. That's the guy.
Ni gani?
The one who snatched my bag and ran away.
What? Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea hapa?
Are you sure?
Yes, it's the one. Adi alikuwa amevaa. He was wearing the exact suit that he's wearing.
Wait, wait, wait.
Hey, hey, hey.
Wearing now. Babe, uko aje?
Niko poa sana.
Nimekumiss.
Umekaa ni aje?
Ah, ah, kulikuwa jam, but I'm sorry hata sijachelewa.
Mm? Mm. Sitakujamia, sitakujamia.
I'm so happy though.
Kaa hapo.
At least nimefika hata sijachoka sana lakini ni jam tu.
Eh. Oh, haina shida, haina shida.
Ah, buda si wacha nichukue hii simu kidogo alafu tutaongea wewe.
Niko poa.
Oh, sasa wewe chukua, tutaorganize.
Eh.
Hiyo story utaendelea kunichapia mabaadaye.
Haina noma.
Mm. Mm. Hata isuna.
Oh, nimekuwa poa.
Mhm.
Ai, nimekuwa tu jam mob mvua tao, but at least nimefika poa.
Mm. Ah, naelewa.
Kwani kunaenda aje? Mama. Ai. Odem.
Na by the way, babe, kwani unajuana na huo msee?
Mhm. Ah, si huyu ni best yangu KK. Kwani unamjua?
Ah, ah, zi, ni venye tu amenikalia familia.
Oh, unajua venye umemwangalia hata nimejishuku nikashangaa, nitolewe zikiwa kwa mdomo.
Ah, ah, nimeona tu anakaa tu familia, nikaa nishaimwona mahali.
Oh. Hata nilikuwa nime
Ah, otherwise, nilikuwa nimekumiss.
eh.
Hey, nasikia tu.
Hebu nitayarishie kachai hapo.
Ehe.
Unajua wewe ndiye mwenye nyumba lazima.
Ah, ah, babe, wewe ndo mwenye hapo unapaswa kunikaribisha.
Wacha nikuchukulie kajuisi, utakunywa mango ama maembe?
Maembe.
Maembe iko sawa.
Eh, maembe iko sawa. Ikue cold.
Yeah, that is why I love you.
Ikue cold. Acha ni watch movie ukikam.
Ah. Grace. Grace, Grace, Grace anataka nini? Grace, Grace. Ah, acha nisikie Grace anataka nini. Hello.
Hello, KK, how are you?
Ah, me, I'm very fine. In fact, I'm fine here. How about you?
I'm fine, I just missed you and I decided to call you today.
You have missed me.
In fact, me, I've missed you even more. I have missed you so much, so much, so much, so much.
Okay, how free are you today? Like, what's your schedule today?
How free I am to free, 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 free. Okay, ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini?
Okay, I just wanted to take you for lunch today.
Ah, lunch. Ah, if it's lunch, I am even free right now. I'm free, I'm free. Kama ni lunch, mi niko free, mi niko free, mi niko free by the way.
Okay, so we meet in town today at around 2 p.m.
I will be there, I will be there on time. I can't be late, I will be there. Why I get late? Me get late? No, it can't be me.
Okay, see you.
Bye, see you too. Eh, ah, kwani ya watu wanataka nifutwe? Jana sikuenda kazi. Hey, tena leo siendi kazi. Lakini wacha niende tu kazi so that I find a reason to convince boss. Ndio niende hiyo form. Hey, Mungu bariki wengine sasa. Umenibariki sana. Hey.
KK,
Yes, boss.
hebu njoo hapa. Mbona jana hukufika kazini?
Kazini? Ah, nilikuwa mgonjwa boss.
Kwani wewe siku zote unakuwa mgonjwa?
Ah, jana hata mimi sijui ni nini ilinipata juu hata sikuwa naweza kusimama, sikuwa naweza kuongea, sikuwa naweza mpaka kufanya kitu, mpaka sikuwa naweza kupumua. Hewa ilikuwa inaingia peke yake kwa mwili alafu inatoka peke yake.
Unajua, nimejaribu kuangalia ripoti za wafanyikazi wengine, wamezileta ofisini kwangu, nikazikagua, nikaona kwamba zipo salama, lakini zako sijaziona.
Ah, zangu zilikuwa zikuje, nilikuwa nizilete jana lakini unfortunately sasa sikuweza kuleta kwa sababu ya ugonjwa boss.
Na vipi, umepata matibabu?
Hata ndio bado sijapata, hata ndio maana nilikuwa nimekuja leo, ndio nikuombe ruhusa kwa sababu sitaki kukua kama wale wafanyikazi wengine wamekuwa kutokuja kwa siku mbili na bado hawezi kuja hata kukuja kuomba ruhusa. Sasa mimi nikasema juu leo nimeweza kutembea, nikasema wacha nikuje na naweza kuongea na naweza kupumua, wacha nikuje niombe ruhusa na uone how I'm in a critical condition, unipee ruhusa niende nione matibabu, niende nione matibabu.
Unajua hayo ni makosa, kwamba hujaomba ruksa kwa ofisini kwangu ukasema kwamba ni mgonjwa. Unajua ni matumizi mabaya ya kazi ofisini hapa, na unajua sheria za kampuni zinasema kwamba kama unahisi vibaya unafaa kupiga ripoti, baadaye unapatiwa ruksa.
Ah, okay. Jana sikuwa nimejua nahisi vibaya, nilikuja kujua baadaye after sasa nimekuwa mgonjwa. Sikuwa nimejua nahisi vibaya. Nilikuja nikajipata kumbe nahisi aya, nikarealize aya, kumbe leo nahisi vibaya. Sasa nilijipata siongei.
Lakini unajua yamekuwa ni mazoea, si mara ya kwanza, si mara ya pili ama tatu.
Ah, ni kweli hapa boss, lakini unajua pia huwa najituma sana hii kazini, najitumanga sana.
Ninaelewa wewe ni kijana mzuri, kwa hivyo hatuhitaji tuzungumze zaidi. Kwa hivyo nimekupa ruksa, naenda hospitalini, pata matibabu, ukipona basi utaweza kurejea kazini.
Sawa sawa, nitarudi, nitarudi, nitarudi.
Haya, nikutakie siku njema.
Ah, sawa sawa, asante sana.
Haya,
Asante sana, ubarikiwe boss. Na kwanza hii kazi yako iendelee kukua kubwa kubwa, ndio ukuwe unatupatia ruhusa mara mingi.
tunakutegemea.
Sawa sawa.
Haya basi, kimbia hospitalini.
Asante.
Haya.
Ninye niko mgonjwa. Sawa. Ah, mimi nagonjeka mimi kienyeji kama mimi agonjeke aji. Acha niende hiyo date. Ah, you can have a seat here.
Thank you. Wow, I never thought you would come. I thought you were joking.
Ah, joking?
Yeah.
Me joke?
Yeah.
Ah, me I don't do jokes. If I were joking, I would have recorded niweke huko Instagram na TikTok.
Hmm? Ah, that's nice. But then nilikuwa nimekumiss.
Ulikuwa umenimiss?
Yeah.
Wewe hujui kumiss ni nini? Mimi ndio nilikuwa nimekumiss sana sana sana.
Ah.
In fact nilikuwa najiuliza kwani ulinipea miss you oxide?
Ah.
Miss nilikuwa nakumiss kila siku.
Na mbona ya leo hujaenda job? Ama siku hizi hufanyi hii job?
Kwani sijai kuambia?
Ah, hujaniambia.
Ah, job nishakuwa upgraded. Sasa hii mimi am a boss, mimi ni manager.
For real?
Yeah, na unajua ukiwa boss, you can do the work from wherever place you want.
Ah. Mm. Yeah.
Ni kumanage.
Mm.
In fact, sasa hii nimeweka simu flight mode ndo wasinisumbue sana, but It is running smooth.
Ah, so, So we ni manager.
What are you saying now? I'm a manager. Ah, thank you very much.
Congratulations if you are a manager. Okay, let's look for the waiter.
Ah, yeah, we can call the waiter to what we will take.
Yeah.
I can.
Ah, shit.
What?
What's this now? My dad.
Your dad?
Yeah.
Ako hapa?
Eh, ako hapa.
Ako wapi?
Nyuma yako.
You mean that's your dad?
Yeah.
He's my boss now.
But you told me you are the manager. So umeniambia sasa wewe ni manager.
Okay. He's the manager mwenye ako hapo juu yangu. That is my boss now. Ish. What is this?
Yeah.
What is this now? Hey.
Anakuja hivi usimwangalie.
Yes.
Just pretend you don't see.
What is this? What is this? Is this? What is this?
Wait, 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 wait. Hey. KK. Huku ndo hospitalini?
Yes. Okay. Si hospitali lakini wako na good hospitality.
Lakini si umeniambia kwamba unaenda hospitalini nikatoka ofisini?
Ndio nilikuwa naenda saa, but sasa like
Hey, just a minute. Am I dreaming or not? Grace, my daughter.
Yes, Dad.
Unafanya nini hapa kwenye mkahawa?
Yeah, I'm with my boyfriend.
Your boyfriend?
boss, you mean this is your daughter? Ah, I never knew. I never knew.
Yeah, this is my daughter.
Okay, me, I never knew that this is your daughter, boss. You see, she just told me that she's going to take me out. So me, I said, okay, I can explain.
Grace, no, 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 you cannot explain. Grace, nilikupigia simu muda uliopita uniambia kwamba upo nyumbani. Unapatikanaje kwenye mkahawa?
Like, am I not supposed to have a boyfriend, Dad?
No.
Yes, yes. You see, you should. Eh?
Sihitaji uzungumze. Huyu KK ametoka ofisini mwangu akisema kwamba anaenda hospitalini. Eh?
Okay.
Nikija namkuta, unajua ni matumizi mabaya ya ofisi.
Ah, nilikuwa okay, boss, nilikuwa mgonjwa venye nilimuona nikapona. So
No, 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 no. My daughter.
I never knew he was your employee, Dad.
yeah, unasikia, he never, she never.
Yeah.
No, you are employee. Na umeniambia vizuri kwamba unaenda hospitalini nikakupa ruksa kama bosi wako.
Pia Mungu, hii ni mambo gani? Si mi mwenyewe sikuwa na
Unajua umevunja sheria. Kwanza unajua kwamba umefanya matumizi mabaya ya ofisi. Kingine ni matumizi mabaya ya binti ya bosi.
Okay, boss, kama nimevunja tutatengeneza tu ni
But
Ah, hiyo sihitaji. Nimekuambia kwamba from today henceforth you are fired.
Ah.
Sihitaji ni kuona ofisini mwangu.
Ah.
Kucheza na mtoto wangu. Huyu ni binti yangu, unafaa uelewe hivyo.
Boss, me I never knew that.
no.
No, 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 no. From today henceforth you are fired.
See what?
My daughter?
No, Dad, stop causing drama.
No, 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 no. Let's
See what?
Don't fire him.
go, let's go, let's go.
Tuambie, convince your dad, convince your dad. Ah, yeah, ah. Ah. I'm unlucky. Unlucky. Ah. Unlucky.